Amen.
Mume wangu, kumbe umerudi.
Ndiyo, nipo hapa tangu napoanza maombi.
Karibu sana mume wangu, pia pole na kazi.
Asante mke wangu. Mungu amenipa mke mzuri sana, mke anayemwombea mumewe kila wakati. Winnie, kumbe wewe ni mjamzito mke wangu, haujaniambia kwa nini?
Leo nilipanga kukwambia mume wangu, lakini ni bora kama umejua. Hali halisi ndio hiyo.
Asante sana mke wangu, hili ulilofanya ni kubwa sana kwangu, yaani na mimi sasa nakwenda kuacha alama katika maisha yangu. Lakini mke wangu, sitamani kufa, tamani na mimi nimuone mwanangu, nimshike kwa mikono yangu miwili.
Mume wangu, tumwachie tu Mungu, yeye ndo atakayefanya muujiza na utamuona mwanao. Amini nakwambia.
Amen, mke wangu, nakupenda.
Unajua wewe unataka mimi nionekane kama mzembe sasa.
Sasa Luta, umekuja kufanya nini? Si urudi getini lakini kwani mimi siwezi kuja kukusalimia huko getini?
Mke wangu, toka umekuja kwenye nyumba mbona umebadilika sana? Yaani haujali chochote kuhusu mimi. Yaani umeanza sasa kuleta ule ukaka na dada wa kweli. Bwana nisikilize. Mimi sikuzimua. Nakumisi sana mke wangu.
Luta, unajua hapa tuko kwa watu. Nenda getini, mimi nitakufuata huko, tutakuja kuongelea huko nje. Kwani lazima tuongelee humu ndani?
Wewe kila siku unasemaga hivyo hivyo. Mimi nimekumisi, kuna kile chumba cha wageni. Tuzimue afu mimi.
Luta. Hebu tukije tukastukiwa hapa. Hebu nenda nje, mimi nitakufuata nje. Kwani kuna shida gani?
Oya, kule si amelala huko. Si amelala zake.
Luta, unajua niko serious. Sifanyi utani hapa.
Angalia pale.
Dr. Felix, Winnie anaendeleaje?
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ukweli Winnie anaendelea vizuri kwa sasa, na taarifa njema ni kwamba ameshapata fahamu.
Oh, asante sana. Kiwa inashukuru sana dokta. Unajua niko nawaza sana jinsi gani naweza nikampelekea hizi taarifa Brother Seba.
Kwa sasa unaweza tu ukampa taarifa ya ongeleni sana.
Hela. Hongera nini dokta?
To be honest, Winnie ni mjamzito.
We. Si, wakajua Mungu ni mkubwa sana. Na mimi siwezi nikachelewesha. Hizi taarifa inatakiwa haja azisikie Brother Seba mwenyewe hapa. Mimi na imani zitamfurahisha sana.
Sawa, lakini najaribu kuwaza hii inawezekanaje? Maana nawaza sana sipati majibu.
Kitu gani tena dokta?
Kwa hali aliyokuwa nayo Seba ni ngumu sana kuwa na nguvu mpaka kufikia hatua ya kumpa mwanamke ujauzito.
Dr. Felix, hayo mambo yote achana nayo.
Yaani hiyo mimba hiyo ya kwake isiyo ya kwake, hizi taarifa inatakiwa zimfikie. Angalizo Dr. Felix, usije ukamwambia kuhusu hili, ibaki kuwa hivyo, hii mimba ni ya Seba.
Sawa, mimi nitafanya kama utakavyo.
Okay, sawa. Mimi nampigia simu sasa hivi bila kuchelewa.
Kwa nini mmechelewa kunipa taarifa?
Yaani kiukweli mimi nilikuwa nahangaikia kumwaisha hospitalini kwa sababu hii ndio ilikuwa muhimu zaidi.
Mimi nadhani haina haja ya kuwa na wasiwasi. Huyu alipata kizunguzungu tu kutokana na hali aliyokuwa nayo, lakini cha kushukuru Mwenyezi Mungu, yeye yuko salama pamoja na mtoto.
Oh, thank God. Hicho ndio nilikuwa nakiwazia sana dokta, lakini kama yeye na mtoto wako salama, nashukuru sana.
Ina maana ulikuwa unafahamu kuhusu mimba?
Ndio. Najua imekushangaza, lakini lazima ningekwambia.
Yaani kiukweli hizi habari zimenifurahisha sana. Mungu ni mwema sana.
Amina. Ya, dokta, vipi naweza nikamwona mke wangu tafadhali?
Ndio, kwa sasa ameshaamka na yuko vizuri kabisa. Mnaweza mkaenda naye tu nyumbani. Kuna dawa nitawaandikia. Tuta pale dirishani. Sawa. Ila hakikisheni kabla hajatumia hizo dawa vizuri.
Oh, asante kwa huduma yako dokta.
Asante.
Asante. Basi si tukuache. Tupite dirishani.
Asante sana.
Bosi, vipi hali ya mgonjwa, anaendelea?
Hali ya mgonjwa sio mbaya sana, ni hali tu ya kizunguzungu. Kwa hiyo nimewacha hospitali wanarudi wenyewe.
Unamaanisha nini kusema hivyo kwamba sio mbaya sana?
Wewe ni mjamzito.
Wewe ni mjamzito?
Mjamzito. Ndio hujapenda au?
Unajua mjomba ni mama man. Lazima nifurahie.
Kwa hiyo hizi ni habari njema sana. Mimi nipo hivi.
Maana Winnie ananisaliti. Nimeishi naye miaka 5 hajanibebea mimi. Nakuja kubeba humu ndani kwa sababu ya hii nyumba. Hapana, Winnie hawezi kunisaliti. Ule jamaa kwanza ni mgonjwa, hawezi fanya chochote. Mimba, angeniambia. Winnie.
Hello? Yeah, Mr. Oba hapa. Aisee, sijaona kabisa nyie. Nimeziona tu oda za Arusha, Kigoma pamoja na Dar es Salaam. Hapana, nimepokea tu oda za mikoa mitatu hiyo. Okay, basi jitahidini bana. Si unajua ni ndani ya wiki hii tu. Okay, sawa.
Pole. Analala. Mbona lala lala tu. Hivi unajua yanayoendelea hapa mjini?
Kuna kipi kipi ambacho msikijui?
Ipo. Bwana, Winnie ana mimba. Ehe. Winnie ana mimba. Wamekuja leo pale hospitali kwa sababu Winnie alikuwa amepata mshtuko.
Lakini wewe ndio ulisema kwamba Seba hawezi kufanya chochote. Sasa hii imekaje? Vipi? Hiyo mimba imekujaje hapa?
Hata mimi ndo maana nashangaa. Imekuwaje?
Yaani wewe ndo daktari alafu unasema uelewi. Sasa mimi nitafanyaje? Na wewe ndo uliotoa majibu.
Mimi bwana nina uhakika na majibu niliyotoa. Lakini nyinyi wasichana siku hizi mna mambo mengi. Unaweza ukasema huu ujauzito wa mtu fulani na usio wa huyo mtu.
Sasa kama Seba hajawahi, kwa nini akubali mimba? Huoni kama kuna kitu hapo kinachoendelea?
Kweli. Hapa heshimiwa ni kweli kama kuna kitu hapo. Sasa unafikiri tunafanya?
Subiri kwanza, Oba anapiga.
Hello.
Yes, hello baby.
Yeah, inakuwaje?
Safi mzima.
Mimi sio mzima kabisa. Naumwa sana.
Naumwa?
Yeah, naumwa sana.
Pole sana mpenzi wangu. Basi baadaye nitajitahidi nije kukuona. Ugua pole Lazizi.
Okay, asante.
Nakupenda.
Nakupenda sana. Lakini natarajia kukuona baadaye.
Usijali.
Okay.
Roba anaumwa eti?
Anasema tumbo linamsumbua sana.
Jinga. Anaumwa. Aseme tu amekumisi. Mbona mchana mzima tumeshinda naye na alikuwa vizuri tu. Anasemaje sasa anaumwa? Jinga.
Sasa bibi wangu, mtu mwenyewe yule hawezi chochote. Mimi nishazoea mikiki mikiki. Punguza
Ndio uende sasa.
Sina huo muda. Sawa, atakuja mwenyewe hapa akihitaji.
Du. Kazi ipo kweli kweli.
Udhaifu wangu mbona unanitesa? Udhaifu wangu mbona unaniumiza? Udhaifu wangu.
Hivi inawezekanaje mtu awe na kansa stage ya mwisho, yani anakaribia kufa na asiumwe hata kidogo? Yaani tangu nimefika humu ndani sijawahi kusikia akiumwa kichwa wala tumbo. Mpaka sasa imebaki miezi miwili tu, lakini mtu bado ana nguvu zote. Na kwenye yale mambo yetu ndo usiseme. Nachanganyikiwa mimi.
Udhaifu wangu mbona unanitesa? Udhaifu wangu mbona unaniumiza? Udhaifu wangu.